Unachokitafuta hauwezi ukakipata, na hata kama ukikipata hauwezi ukakitumia. Nadhani nakumbuka ule usiku, hivyo nakushauri acha kupoteza muda wako.
Wewe ni nani? Unafahamu nini kuhusu ule usiku?
Naitwa Janet.
Mambo vipi mrembo?
Poa.
Unaonekana ni mgeni katika mji wetu, si ndio? Basi samahani sana. Kwa majina naitwa Enieni Nasoro. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Zuena.
Wow, Zuena. Ama kwa hakika una jina zuri kama muonekano wako. Basi kwa vile hapa barabarani tufanye kitu kimoja. Nilikuwepo na shida na namba zako za simu. Niseme asante sana Zuena. Yaani nisizunguke sana. Kusema ukweli ndo kwanza mara yangu ya kwanza na kuona. Lakini sio siri yani. Tayari katika viini vya moyo wangu kuna vitu vimejizalisha. Nimetokea kukupenda Zuena. Na hizi namba zako nilizozichukua hizi, nahitaji nifanye process ili mradi niweze kukuoa.
Nimekubali.
Wow. Asante sana Zuena. Na kwa vile umenipa namba zako, basi wewe wahi nyumbani, tutawasiliana.
Samahani, mimi hapa ni mgeni, sina sehemu yoyote ya kwenda. Kwa kuwa umekubali kwa mpenzi wangu, ningeomba twende wote kwako.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Vipi, mbona ulikuwa huonekani hapa kitaa? Tumejaribu kukutafuta utusaidie majanga yetu, lakini tukawa hatukuoni.
Kweli kaka, nilikuwa sionekani. Mimi niliondoka, inafika wiki sasa ndo ninarudi hapa. Nilikimbia kabisa mtaani hapa. Kwa sababu mimi mwenyewe nilipata mtihani, nilipata matatizo ambayo hajawahi kunitokea hata siku hii toka nimezaliwa.
Ndugu zangu, huu mji umechafuka, huu mtaa umeharibika. Wewe si unajua maisha yetu? Sisi tunakamata tunafinya. Mimi natoka zangu mtaani wiki ile sasa, sio hii. Natoka mtaani nanyosha mtaa wa juu hivyo wa Mbuyuni. Nimetembea nimetembea nafika mbele na kutapisi moja kali iko mbele yangu inaongoza. Nikaona ana lazaje damu mtoto wa kiume. Tukionaga vitu kama vile sisi malijali lazima tutetemeke kidogo. Mimi nikaunga. Nikanafukuzia goma. Kaka, nimefukuzia goma mpaka kwenye kona ya mwisho ile ya juu. Goma kweli limesimama, amelisimamisha. Nikalipiga voko, nikalipiga mistari, toto limeingia kwenye laini. Lakini alijiongea wala alijanijibu, ila limenitajia tu jina. Kaka, lile toto nimeliletea udambu udambu, nimelitamanisha, nimejigamba pale, nimetamba sana. Mchumba baada nikubalie, baada ya kumtongoza mchumba kanipiga kibao. Wewe unajua si mabepari, si marume, mabegedia, wagwani wasizwa. Unanipigaje kibao mtoto? Wewe unanipigaje kibao? Nikamchenjia. Wewe unanipigaje mimi kibao? Nikamchenjia, nimewasha sana moto. Nataka nimpeleke moto. Nitaka nimzimishe na kitasa kimoja, ningempiga yule asingeamka milele. Lakini kaka, kilichonitokea mimi huwezi kuamini ndugu yangu. Dada akajipiga photocopy mbele ya macho yangu hivi live.
Sasa wewe hilo ulikutana nalo wewe ni dogo. Hilo lilokutana nalo wewe hilo ni dogo. Halifui dafu kwenye hili tulilokutana nalo sisi.
Majanga gani?
Unaweza kumwambia.
Sisi wenzako tumemuokota mtoto na akaniletea mimi. Mimi nikaona sio budi kuweza kumsaidia yule mtoto. Lakini sasa cha ajabu, yule mtoto ikifika mida fulani hivi anabadilika na anakuwa mtu mzima. Na sio mtu mzima tu, anabadilika na kuwa bonge moja la demu. Yaani sikufichi, yani maisha yetu tokea siku hiyo mpaka leo tunaishi kwa wasiwasi tu. Hapa tulipo unapotuona hatuwezi hata kulala majumbani kwetu. Kila siku kiguna njia, mara tupo huku mara tupo huku.
Wewe ina maana huu mtaa umeingiliwa nini mwanangu?
Mwenyewe alikuwa haniamini, lakini nikaamua kumthibitishia. Na hivi sasa hivi hata magetoni kwetu tumepakimbia. Msala tumemwachia Sakala.
Sasa okay, poa. Haya matatizo yote yameshatukuta, au sio? Sasa nyinyi huku mnaenda wapi?
Hatujulikani tunapoenda. Tumekuwa ni watu wa kuhamahama. Hatujulikani maskani ya kukaa.
Hilo kweli tatizo. Sema mimi ndo naingia mjini hapa, ndo nafika ghetto kwanza.
Jukumu mlilopewa ni kubwa sana na hamna uwezo wa kufanikisha mpango wenu. Ni heri mkaendelea na maisha yenu mengine, kwa sababu hiyo hazina ni ya kwetu.
Kapela, naomba utupatie huo mzigo. Una machaguo mawili, mojawapo ubaki nao ili uteseke, au uturudishie huo mzigo uishi kwa amani.
Sasa
Sipo hapa kwa ajili ya malumbano.
Yaani hapa nilipo nyumbani kwangu napaona kama kituo cha polisi. Na kila inapofika usiku nawaza, usingizi unakuwa hauji, unakuja nusu nusu kwa tukio ambalo nilikuwa nimeweza kukutana nalo. Sasa basi, pamoja ni kwamba tuligombana, lakini nimekaa nimeskuti, nikasema haina jinsi tu nije kwako mradi uweze kunisaidia. Mimi naomba kwanza tusameane kwa yale ambayo alikuwa umeweza kupita. Alafu nahitaji msaada wako sasa. Na ndugu yangu mmoja anaitwa Kapela. Yeye alimuokota mtoto mdogo mdogo tu. Sasa kutokana na mazingira mimi nikaona kama vile sio ungwana kuweza kumwacha. Nikamsaidia usiku huo, nikamchukua yule mtoto, nikaenda naye nyumbani. Ilivyofika asubuhi yule bwana mkubwa mimi kanikimbia. Lakini cha ajabu sasa nakuja kuamka namkuta ni binti mmoja mkubwa alafu ni mzuri. Lakini kwa yale mazingira yale, hata jinsi anavyoongea ongea ndipo alipokuja kunichanganya. Na mpaka leo hii sina amani kwa ajili yake huyo binti. Kwa hiyo nimekuja mjomba, nahitaji msaada wako.
Mjomba, nilichokiona, nimeona nguvu za ajabu sana. Huyo mtoto sio mtoto wa kawaida. Sijui mmemkosea nini,
Kwa upande wangu sijamkosea chochote kile.
kwa sababu ninaona mwanga mkali wenye nguvu. Huyo mtu sio mtu wa kawaida, lakini bado ninasikia sauti akisema kwamba mumrudishe mlikomtoa.
Ndio. Ndio hivyo hivyo, moja ya kauli zake kubwa sana ni nirudisheni mliponitoa.
Lakini hili tatizo kwako wewe sio kubwa sana, linamwandama sana rafiki yako, ila wewe umekuwa kama ngazi tu ya kupandia, kwa sababu umemchukua huyo mtoto. Ila sawa, naomba niachie mimi, nitalifanyia ufumbuzi.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa.
Nuru! Nuru mwanangu. Nuru! Njoo mwanangu.
Aya, nakuja.
Njoo mama tuongee hapa.
Abe mama.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani nacheza.
Muda wote mwanangu. Asa mimi kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani mama?
Mwanangu, kazi yenyewe ngumu. Sijui kama utaiweza. Ila na imani utaiweza kwa sababu nimekuangalia, nimejua kabisa utaiweza na kuamini mwanangu. Kwa sababu kwenye kundi letu tayari wewe ushakuwa mtu mkubwa. Na imani utaiweza.
Nitaiweza mama. Nitaifanya kazi yako kama unavyotaka na nitakuletea majibu.
Usiogope mwanangu, kwa sababu ushakuwa mkubwa. Tunakuaminia na imani utaiweza.
Sawa mama.
Ndio ninapokupenda kipenzi changu. Yaani nakupenda kweli mwanangu. Unajua Nuru, kitu gani nachokupendea?
Sijajua mama.
Ushakuwa mkubwa. Au hujui?
Asante.
Kwa nini umeamua kuingilia mpango wangu?
Mpango wako? Mbona hakuna mpango wako wote nilioingilia?
Tangia lini sisi tukawa na mahusiano na binadamu?
Nimetumwa kufuata ulichokifata, maana naona unazembea na muda unazidi kwenda.
Sawa. Tuone ni nani mshindi ambaye atachukua hazina na kuipeleka nyumbani.
Basi sawa, ngoja tuone.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani kila kukicha mabalaa. Reality dream, reality. Oh, oh, oh.
Haina haja ya kupeana mikono, ninakusikiliza.
Ngobone mmajolo gwendo mmanyaniko, lakini jola kale mmanyanigo, ila alinkikulu jumojumo
Miongoni mkajoe na nani mkamungo
lenga kuondoka na nungwe.
uko haya ukwiza hena ha uyombe mpaka nanali.
Nimekuona jana
Aha, sasa kumbe unajua kuongea Kiswahili fasaha. Sasa tunaweza kuendelea. Na baada ya kuniona
ulikuwa na rafiki yako, lakini yule si rafiki yako. Yule alikuwa ni binti mmoja mzuri sana, mwanamke mrembo ambaye ana shape hivi.
haya yote wewe umeyajuaje? Nilikuwa ninawaza sana nitakupata wapi, lakini cha ajabu, Mungu akiamua kumtoa mja wake kwenye majanga humtoa bila shida. Toka tumemkimbia Sakala kwenye yale majanga, hatukuwahi kuonana. Nimekuwa nikipakimbia nyumbani kwangu, ninapaona pachungu, ninaenda usiku kuangalia na kutoka. Niko na hofu moyoni mwangu. Kwa hiyo nikawaza siwezi kulala pale tena. Nikawaza nikutafute leo nije nipumzike nyumbani kwako, ili kesho nikiamka nitajua ninafanyaje, pengine nihame kabisa kuiacha nyumba ya ulisi.
Sikia Kapela, nikwambie kitu. Tatizo siku zote halikimbiwi. Inabidi tuweze kutuliza akili zetu, tujue namna ya kulitatua tatizo.
Ah, unajifanya huogopi? Na kama hauogopi, kwa nini uliyakimbia yale matatizo? Na wakati unasema matatizo hayakimbiwi. Mimi nataka twende tukalale nyumbani kwako.
Kapela, unajua wewe ni mtu mzima sasa. Labda nikwambie kitu kimoja. Sakala amekuja kumchukua mtoto nyumbani kwangu. Alafu wewe sasa hivi unaniambia kwamba twende tukalale nyumbani. Hivyo huoni kama likija kutokea lolote lile ni lazima atarudi pale nyumbani kwangu? Mimi nina wazo. Siku ya leo twende tukalale kwako.
Tusiende kulala kwangu, twende tukalale nyumbani kwako, na hata kama akija akigonga mlango hakuna kuopen. Tunakaa silence mpaka atakapoamua kuondoka.
Mimi nakuelewa sana, lakini sababu inasababisha mimi nikwambie tukalale kwako ni kwamba kwanza kule mbali na anapokaa Sakala. Kwa hiyo hata kama likija kumtokea lolote baya, atatoka kwake atakwenda nyumbani kwangu. Kipindi hicho sisi kule hatupo. Lazima ataogopa kuja kwako kwa sababu kuna mabonde mengi. Leo twende tukalale kwako. Mimi mwenyewe unaponiona hapa naogopa.
Ila tufanye kitu kimoja, na hata kama akija kugonga hakuna kufungua.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Yananiandama majambo mengi sana. Kuna muda dunia naiona inanichukia mpaka ninajuta kuja Tanzania. Ni bora ningebaki Kenya, ni bora ningebaki Nairobi, kwa sababu kila siku zinavyozidi kuja ndivyo vitimbwi vinavyozidi kuongezeka.
Pole sana. Naomba nikuache. Nadhani tutakutana wakati mwingine.
Kuna kitu labda unaweza kuanga majoo.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani kila kukicha mabara. Reality dream, reality. Oh, oh, oh. Reality dream, dream, reality dream, real, real. Oh, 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 oh. Reality dream. Oh, reality dream.
Nisikilize vizuri ndugu yangu, ni kama tulivyokubaliana, Sakala atakapokuja kugonga hodi tukae silence, hakuna mtu yeyote kumjibu. Nadhani tumeelewana. Na kitu kingine, haya ni masharti, ni lazima uyafate. Hapa ni nyumbani kwangu, hakuna kuvua nguo, tunalala na nguo.
Sitovua nguo, lakini nitavua kofia.
Na mimi navua kofia. Unalala huku, kichwa unaweka huku.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani kila kukicha mabara. Reality dream, reality.